Sema neno.
Au sio? Sisemi kitu.
Nikupe nini?
Cha msingi bana.
Chukua Uhuru, chukua Nipashe.
Niseme tu nipe Uhuru, nipe Nipashe, alafu niwapashe wa Tanzania kabla ya kwenda kwenye milingi za michezo, au sio?
Umeamua kunistai?
Tuko vizuri. Nimekuna nili wewe ndugu yangu sana.
Aya. Asubuhi bwana, ukipata magazeti asubuhi mapema, chai inywe ikiwa
Ya moto. Hata mchuzi wenye supu ile ukinywa ukiwa wa moto.
chai inywe kunywa ukiwa wa moto. Ndio nasi
Sio nasubiri saa 3 saa 4 ukasome vichwa vya habari kwenye vibanda.
Gazeti alisomwi jioni.
Na wakati tuna nafasi ya kukupa magazeti lazima yapigwe mapema.
Ndio maana leo umegoma kutupa mbilinge kabla ya gazeti. Sawa.
Unajua mtu akiamka sasa hivi kabla hajaenda kazini anatamani asikie magazeti yana nini.
Haya, sawa. Bila shaka sisi tutakujuza hapa, tayari tunayo magazeti, lakini tutaanza na gazeti la Mwananchi kama ilivyo kawaida yetu.
Yes.
Na gazeti Mwananchi wanaandika kwamba Samia asema nchi haiuzwi.
Au sio?
Sauti inatosha?
Rudia tena.
Samia asema nchi haiuzwi.
Hapo sasa. Chini hapo mwendelezo anasemaje?
Hii ni kauli ya kwanza kuitoa hadharani tangu liibuke sakata la mkataba wa uendeshaji wa bandari, ambapo viongozi wa dini waliitaka serikali ifafanue maeneo yaliyozua mjadala kurekebisha kasoro kwenye mkataba Dubai. Sasa amesema hivi, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kwa hiyo ndugu zangu, mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndio muhimu. Kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Ha.
Hatimaye tushushe pumzi ndefu.
Fanya.
Tanzania haiuzwi.
Unajua haya mambo yakitokea watu huwa wanasubiri kusikia neno. Kusikia neno. Neno la mama. Sasa unajua raia namba moja wa Tanzania ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Hivyo inapotokea sintofahamu ama kuna changamoto hizo ndogo ndogo, ndio maana unaona asipozungumza yeye bado kama kuna kwa watu kama hawajaridhika hivi, kwa sababu yeye ndio raia namba moja wa Tanzania.
Ndio.
Watu wanaposikia chochote kutoka kwake au wakisikia neno lolote kutoka kwake, basi kidogo wanakuwa na ahueni ama pumzi inashuka vizuri.
Kabisa.
Yes.
Haya, basi tuangalie taarifa nyingine inasema viwango hafifu vya matofali ni tishio.
Oh.
Kumekucha. Na ile ni kweli unajua.
Mtu baada ya kuweka ule mfuko mmoja wa simenti wanachanganyia
Umeanza kujenga?
nafahamu kidogo japo sio fundi kujenga, nafahamu ule mfuko mdogo wa simenti wanachangia wanatengenezea nadhani vile vindoo vile vidogo vile kama 10 15 hivi.
Aya, basi naomba nikusaidie. Aya, umeumba kidogo. Mwananchi anasema mfuko mmoja wa saruji una kuzalisha matofali 25 hadi 30.
Si ndio humo humo? Vile vindoo vile havitakiwi vizidi 10 nadhani au 15 mfuko mmoja. Sasa kuna mwingine mfuko mmoja ule anaupigia matofali vindoo 30 au ngapi ili apate faida kubwa.
Tofali 50 anaweka pale. Basi imekuwa hii ni hatari kwa sababu mtu unajenga nyumba yako chini ya kiwango. Unajenga ukuta unashika hivi unapukuchuka, tofali zinapukuchuka hivi.
Afu nyumba nyingi naona za siku hizi mpya ziko hivyo.
Ndio. Kwa ni hatari.
Ukijaribu kufuatilia mvua ikipiga tu kidogo unakuta ukuta kama unapukuchuka hivi. Kwa hivyo kumbe kunakuwa kuna changamoto. Sasa wakina fundi Michael, msitupige sana.
Wakati wanasema kwamba miaka ambayo nyumba iliyojengwa kwa matofali bora inaweza kudumu hadi miaka 50.
Miaka 50 matofali bora hayo. Lakini sasa hivi nyumba nyingi changamoto kidogo, hatusemi kitu. Ila plasta inaficha mambo.
Hapa tusiseme kitu. Haya, hapa kuna taarifa ya kuhuzunisha. Leila anasema ni mshumaa uliozima ghafla. Ambapo huyu ni mwanahabari mkongwe, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa chama cha wanahabari wanawake TAMWA.
TAMWA, Tanzania Media Women Association, sio?
Ndio. Yes, ambaye ametutangulia mbele ya haki. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini CAG Zanzibar kubali yaishe, aomba radhi kwa baraza la wawakilishi.
Yeah, na tumeona.
Hatimaye.
Tulikuwa nao pia kwenye habari. Amezungumza pia hata spika wa wawakilishi kwamba yaishe sasa hivi, sio mjadala tena.
Usiwe tena. Kwa hata sisi tusiongeze neno wala kupunguza neno.
Tuishie hapo, tuweke nukta.
Amesema ndio ndani ya bunge na nje ya bunge tusizungumze chochote.
Tuweke nukta.
Tunaweka nukta. Waeleza walivyoguswa na msiba wa Shirima. Tumeona jana mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliungana pamoja pale kanisa la St. Peter kumwaga huyu mwenyekiti wa bodi ya Precision Air na mwanzilishi Michael Shirima ambaye amesafirishwa na anatarajiwa kuzikwa huko kijijini kwao Alhamis ya wiki hii.
Haya, ni mengi kweli kweli. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Kuna lolote lingine kubwa hapo?
Tuangalie jingine.
Au sio? Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuone lipi kubwa katika ukurasa wake wa mbele. Taarifa kubwa inasema viongozi wa dini wajitosa bandari, na ikiendelea kwa kusema kuwa wateta kwa saa 7 na waziri TPA Waweka msimamo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Baadhi yao hapa nukuu zao zinaonekana. Huyu anasema baadhi ya wabunge kutaka kuunga mkono kila kitu bila kuhoji ni kuwanyima wananchi haki yao ya kulinda rasilimali za taifa. Huyu ni Padri Charles Kitima, yeye amewakumbusha wabunge wajibu wao wakiwa bungeni, sio kila kitu tu hawahoji hata kuhoji, wanawanyima haki. Unajua unapokuwa bungeni
Lakini mbona wanahoji jamani, wanaonewa? Sio wanahoji jamani.
Alivyozungumza pia sio kwa kugeneralize. Hajasema kila wabunge, amesema baadhi ya wabunge kutaka kuunga mkono kila kitu.
Baadhi hapo sawa.
Yani sio tu kila kitu unaunga mkono mnapiga na meza.
Ndio. Ndio.
Ndio anasema kwamba ukiwa
Si tutakutana nao 2025 kesho kutwa.
sio mbali kweli. Sema sasa ikifika kipindi cha nanili wanabadilika kidogo.
Wanaanza kuhoji au wanasubiri kabla ya uchaguzi wanaanza kuhoji ili kutusahaulisha.
Wanabadilika kidogo.
Tutakumbuka kama wewe ni mwakilishi wetu, hauhoji bungeni alafu unasubiri kabla ya uchaguzi uanze kuhoji.
Kila jambo unakubali. Yeah, kwa sababu sio kila kwa sababu si kila jambo la kuhoji, lakini inapobidi kuhoji, inabidi uhoji.
Tutakumbuka. Hoji.
Yeah, sasa sio kila kitu unakubali tu.
Tumekupeleka kuhoji, wewe unaenda kupiga makofi na kusema ndio.
Yaani ukifika pale, yaani ukifika pale wewe unapiga makofi na kusema ndio.
Tutakumbuka.
Na wakati wananchi wako wanaoongoza kule wenyewe bado wanasema sasa huyu silibidi aulize hata hivi.
Hatusahau. Tunasemaje? Hatusahau. Na uzuri sasa hivi wanasema ogopa sana teknolojia na Mungu.
Hatari.
Teknolojia haisahau. Ile unakuja kuomba tu kura, sisi tunaweka ile clip uliokuwa unasema ndio na kupiga makofi kwenye kila kitu.
Inakukumbusha. Haya, nukuu nyingine hapa inasema serikali imeichukua DP World kutokana na uzoefu wake katika masuala ya bandari barani Afrika. Ni Makame Mbarawa ikiwa ni nukuu yake. Huko kwa upande wa mwisho ikiwa ni nukuu nyingine inasema umma uelimishwe kuhusu mkataba huo na namna maslahi ya nchi yatakavyolindwa. Ni Sheikh Nuh Mruma, ni viongozi wa dini hapo jana wakati wanajadili swala hili. Taarifa nyingine kubwa hapa inasema vigogo wa zamani CWT wafichua kiini migogoro. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Unajua CWT chama cha walimu kile. Tulikuwa tunazungumza hapa siku moja kwamba tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaamini kwamba mwalimu ndo mtu yuko sahihi kuliko mtu yeyote duniani. Mama akikwambia kitu au baba nyumbani anambia lakini mwalimu amesema hivi.
Lakini ni kama jinamizi limeingia.
Sasa hivi bana chama chao kimekuwa na changamoto kidogo.
Jinamizi la migogoro.
Yeah, migogoro imekuwa mingi na
Kwenye uongozi, unadhani ni kwingi sana. Kwenye uongozi tu migogoro.
hivi ni kwenye uongozi.
Wala sio maeneo mengi.
Kumbe.
Uongozi tu.
Sasa vigogo wa zamani ama baadhi ya viongozi mbalimbali ambao waliwahi kupita kwenye chama hicho wamefunguka na kufichua kiini ama chanzo cha migogoro japo hakijawekwa wazi.
Kwa hiyo tutakipata hapo ndani.
Yes, ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Kushoto kuna taarifa inasema DC aagiza kufichuliwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ni mkuu wa wilaya ya Masasi Luteri Kanoni amewataka viongozi wa dini kukomea swala hili. Lakini pia kuna taarifa nyingine hapa inasema hii ni ripoti ya uchunguzi hapo kwa ng'ombe 170 ambao ni sawa na milioni 17 kinyama. Bana. Yes, hii ni sehemu ya kwanza ya ripoti hii ambayo ilianza hapo jana na wanaendelea na simulizi.
Sawa.
Bila shaka inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa gazeti la Nipashe. Wapi huko amepokwa ng'ombe? Tuendelee kufuatilia. Chini kuna taarifa nyingine inasema kundi la wanaume kufikiriwa mikopo ya makundi maalum. Bana, hii ya muhimu sana.
Alafu jana nimesikia kabisa mbunge ameuliza swali pale timu, nafikiriwa nini sasa?
Hii ya muhimu sana hii.
Tukizungumzia mikopo ya halmashauri kwa vijana, mpo hampo?
Sawa. Tupo, si tupo, sisi tupo sisi na nyie.
Sasa kwa nini mnataka ya wanaume?
Tupo sisi na nyie.
Ili ni kundi maalum.
Tunazungumzia dunia ya usawa sasa hivi.
Yaani mwanaume, jamani.
Sio kwanza, tunazungumzia dunia ya usawa. Alafu pia unajua, umesikia hizi mambo, sikia nikwambie, kwa mujibu kwa kuwawakilisha sasa wanaume sasa.
Mtuachie mikopo yetu.
Umesikia? Mimi na Messi hapa tuna bato kubwa.
Mnataka mikopo ya halmashauri?
Ngoja tumalizie.
Baba wa nyumba.
Sawa
Jamani.
Messi, hizi changamoto hazichagui kwamba huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Kwa hivyo si hizi za kimaisha.
Changamoto zipi hapo? Ulivyokuwa kijana wewe baba ambaye unataka mkopo sasa hivi, ulipata mkopo wa halmashauri.
Sasa
Sasa umeshavuka umri wa kuwa kijana, miaka 35, una miaka 37 unataka mkopo wa halmashauri?
inabidi kitu itanuke zaidi kwa sababu mbali na mkopo wa halmashauri, wanawake nyinyi mnapata na mikopo mingine tena ya wanawake sio na nini kule na vikundi vinini.
Mtu achie. Ndio. Tuna vikoba, tuna hadi kausha damu. Tunazo zote.
Mnapata hizo zingine.
Ndio zinatufaa.
Na hii Messi inabidi tuitazame kwa engo nyingine kwa sababu sikia sana nikwambie, sasa hivi mbali na kumtazama mwanaume kwa kawaida, hata kwenye jamii zetu tunamwangalia zaidi, sikia sana nikwambie, tunamwangalia zaidi mtoto wa kike wakati tunamwangalia zaidi mtoto wa kike na kumpa attention kubwa, tunamsahau wa kiume.
Hakuna. Ndio. Tumtazame vipi? Kwa kumuonea huruma.
Ndio maana
Kijana mwenye miaka 35 mkopo anapata apati?
sikia sasa nikwambie, mimi nimerudisha nyuma kidogo.
Kwa nini baba apati mwenye miaka 45?
Inabidi apate.
Inabidi apate. Na mimi nimemuelewa mbunge anasema kwamba kundi la wanaume kufikiriwa mikopo ya makundi maalum. Bunge limeelezwa kuwa serikali inaangalia uwezekano wa kuweka kundi la wanaume wapate.
Wadau tutatoa maoni. Wadau tutatoa maoni.
Maoni gani sasa? Mimi si wenyewe wadau tutatoa maoni.
Tutatoa maoni wadau.
Si wenyewe wadau tutatoa maoni.
Tupo wengi kuliko nyie.
Kama kuna jitihada zinafanyika za kumuokoa mwanamke, basi wakati huo basi Sisemi aokolewe.
Mwanaume anaokolewa na nini sasa? Sasa afanywe nini?
Sisemi aokolewe, nielewe vizuri. Nielewe vizuri neno langu.
Mwanaume naye awezeshwe.
Kama kuna jitihada za kumuokoa mwanamke, zisimwache nyuma mwanaume.
Tupe habari nyingine hiyo nimekataa.
Mtaempower kwa mwisho wa siku mtakuta sasa mambo magumu kwa wanaume mmesahau kabisa.
Tupe nyingine. Hakuna.
Haya, Yes, lakini pia kwa kifamilia, kwa hivyo kifamilia tuongee serious kidogo.
Unawezeshwa nini wewe?
Wakati unamuokoa ama kumlinda zaidi mtoto wa kike, usimsahau wa kiume kwa sababu sasa hivi changamoto zimekuwa nyingi sana.
Hilo ni kweli. Hiyo naunga mkono.
Yaani ukiconcentrate sana kwa mtoto wa kike, ukimsahau wa kiume, changamoto zimekuwa kibao, wanapitia ukatili na wanashindwa kusema.
Hiyo naunga mkono. Sasa hivi mtoto wa kiume yupo hatarini.
Sasa hiyo pia ije na ukubali.
Hiyo naunga mkono.
Hiyo pia ije na ukubali.
Mikopo yetu mtuachie. Tupe habari nyingine.
Na sisi tupewe. Haya. Kutoka hapo mahakama yaelezwa mwanafunzi wa UDOM alivyouawa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Tukumbuke kulikuwa kuna utafiti ambao ulikuwa unaendelea kufanyika na nili binafsi na hata pia serikali. Lakini juu kuna taarifa inasema CAG Zanzibar kubali yaisha yaomba radhi, tumeitazama pia kwenye Mwananchi.
Ndio.
Mtetezi wa haki na muasisi wa TAMWA afariki dunia, tuliangalia kwa undani zaidi. Kiufupi, hayo ndio ambayo yanapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa, tuangalie ukurasa wa mbele wa Habari Leo Afrika Mashariki. Wanasema Samia amesema nitapambana maendeleo yaendelee, ni katika ukurasa wa pili. Lakini viongozi wa dini washauri elimu ya uwekezaji wa bandari, ni katika ukurasa wa pili pia. Na mshauri wa Mufti akemea dhihaka kwa rais, hiyo tutapata katika ukurasa wa 4. Majaliwa ataka mwafaka kelele za nyumba za ibada, katika ukurasa wa pili tuko nayo pia kwenye habari zetu.
Yes.
Na EAC zaondoa vikwazo 10 kibiashara, utaipata katika ukurasa wa 3. Ukusanyaji wa mapato unaridhisha, ni BOT hawa wanazungumza katika ukurasa wa 4. Ni miongoni mwa habari ambazo utazikuta katika ukurasa wa mbele kabisa wa Habari Leo. Una nini?
Haya, kutoka hapo tuangalie ukurasa wa gazeti jingine tuone umeandika lipi kubwa lililojiri leo. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Habari kubwa inasema kortini akidaiwa kulawiti watoto. Da, tumetoka kuzungumza hapa haya mambo haya, watoto wanatakiwa walindwe zaidi. Lakini taarifa nyingine kubwa inasema Samia ziarani jijini Mwanza, lakini TPDC ya chakata futi milioni 350 gesi asilia kwa siku. Ni miongoni mwa habari zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Wanafunzi wanaofanya ugunduzi wapewa mbinu, ni taarifa pia zinazopatikana ukurasa wa mbele wa Majira. Juu kabisa, Yanga bingwa kombe la shirikisho la Azam mara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 hapo jana Mkwakwani pale Tanga. UVCCM wakerwa upotoshwaji sakata la mkataba wa bandari. Hayo ndo makubwa yanapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira.
Haya, tuangalie gazeti jingine ni Uhuru.
Ni Uhuru.
Ambapo wanasema Rais Dr. Samia amesema Tanzania haiuzwi. Wameenda sambamba na Mwananchi hawa. Naona
Mpita huko huko.
alizungumza Mwanza pale jana, amepokelewa vizuri kabisa na wananchi jijini Mwanza ambapo ziara yake ya siku 3 inaendelea. Amesema nchi ni moja ambayo haigawanyiki na kila analolifanya ni kwa maendeleo ya Watanzania. Na anaonekana hapa habari picha akiwa anasalimia wakazi wa jiji la Mwanza. Majaliwa azipa mbinu halmashauri kumaliza migogoro ya kelele, utafahamu katika ukurasa wa pili. Lakini tani 100 za nyama kusafirishwa Misri, fursa hii katika ukurasa wa 6 utafahamu zaidi. Kilichotiwa saini Tanzania na Dubai itifaki sio mkataba, ni itifaki na sio mkataba, utafahamu katika ukurasa wa 6 ni maelezo haya. Lakini Yanga yabeba kombe la FA na wanawake wanapewa nafasi mihimili yote. Dkt. Mwinyi amezungumza hilo katika ukurasa wa 3.
Haya, Dr. Mwinyi amemridhisha kweli leo Messi kwenye taarifa ya mwisho hiyo.
Hii nimeielewa.
Tuko vizuri sasa.
Hapa tuko vizuri, sio mikopo.
Haya, mwisho wa chapa za leo kwa hii leo. Punde.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.